Tumshukuru Mungu, lakini tukushukuru wewe binafsi kwa kuridhia tufanye kwa pamoja shughuli hizi za usafi. Wakati tunaamua kufanya usafi siku ya leo katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, tuliangalia vitu viwili kama ulivyovisema. Jambo la kwanza tuliangalia afya yetu, lakini umuhimu wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Lakini jambo la pili tulilotizama ni kazi ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amezifanya kwa Watanzania. Lakini sisi Wanailala tukaamua kuchagua eneo moja la afya la kufanya kumbukizi ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwa Watanzania. Hivyo tukaona tukija kufanya usafi pamoja makampuni yetu, watumishi wa halmashauri, lakini na viongozi na kiongozi mtendaji wa hospitali hii ya taifa ya Muhimbili, naamini tutakuwa tumefanya mchakato wa kumkumbuka na kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, lakini pia aendelee kukumbuka Watanzania, amjalie hekima, busara na upendo ambao wanao kwa Watanzania na Tanzania yake. Hivyo ndivyo sababu ambazo zikatupelekea kuja hapa. Ili kufanikisha zoezi hili, Profesa, naomba uungane na mimi tuwashukuru wote ambao wamejitokeza kuja kufanya usafi pamoja na baadhi ya wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama ambao tuko hapa na mwakilishi wa OCD. Toka asubuhi saa 12 timu hii ilikuwepo hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Umuhimu wa usafi Profesa umeusema, na sababu ya usafi Profesa umeusema. Mimi sioni haja ya kurudia mara kwa mara, lakini yapo mahusiano kati ya usafi, afya na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo eneo ambalo mimi nitalizungumza. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wakurugenzi watendaji wa makampuni yote ya usafi. Niwashukuruni sana kwa umoja na mshikamano ambao ninyi mnauonyesha kwetu kama serikali, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa kupendana katika staili hii. Profesa na ndugu wananchi, ndugu zangu hawa wakurugenzi hawa sijawahi kuona hata siku moja wakinungunika kuja kufanya usafi kwa pamoja kwamba eneo lile sio la kwangu. Mfano leo hii sio maeneo ya wote makampuni kuja hapa, lakini makampuni yamekuja hapa kwa sababu ya upendo, umoja na mshikamano. Hivyo naombeni tuwapigie makofi na tuwashangilie sana. Na niwasihi makampuni, mnavyoendelea kufanya kazi hii kwa pamoja, maana yake mtaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu, kwa sababu ukitaka uchomoke peke yako katika jiji la Dar es Salaam ujione bingwa, utachomoka utaenda, lakini hata airport utakuwa hujafika. Lakini mkitaka mpitilize mfike na mikoa mingine na majiji mengine, lazima muende kwa pamoja na mshikamane. Kila mmoja atapata riziki yake kwa Mwenyezi Mungu namna alivyomwandikia. Hivyo niwashukuruni kwa umoja na mshikamano ambao mnao, na sisi kama serikali ni waahidini kwamba tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kushikamana kwa pamoja. Lakini la pili, naomba niwashukuru wasanii. Nimeona ndugu zangu hapa, mtu mrefu kuliko wote na mtu mfupi kuliko wote leo hii wako hapa. Lakini nimeona ndugu zangu na bambo ambao walikuwa unaona wanafanya shughuli zao, niwapongeze na kuwashukuru. Na ndugu yangu mkurugenzi Profesa Janabi, naomba uungane na mimi kuwashukuru hawa ndugu zetu wasanii. Niwaombe na kuwasihi wasanii wengine mahala popote walipo washiriki kwenye makampuni mengine ya afya. Watakaposhiriki, wenzetu hawa wanayo kipawa cha watu kuwafuata na kuwasikiliza. Tunaamini kwamba msanii ni kioo cha jamii. Si mnaona hicho kioo kila mmoja anakitizama? Sasa msanii kama huyu na kioo chake, njoo bwana huku watu wakuone vizuri. Hicho kioo hicho kikitumika vizuri, na sisi serikali tukikitumia kioo hiki vizuri, Si mnaona mimi nilivyo mrefu kuliko yeye. Sasa mchukue huyu mtu mrefu, mbona mtu mrefu naenda unajificha? Hawezi kumtizama mpaka njoo hapa bana. Ehe. Tunaye mtu mrefu kuliko wote na mtu mfupi kuliko wote. Lakini niwashukuru sana Profesa, na mimi naomba uniunge mkono wote kuwashukuru sana hao wasanii. Wanaacha majukumu yao, hakuna chochote ambacho sisi tunawalipa. Lakini tunatumia nafasi hii kuwaomba na kuwasihi wasanii wengine waige mfano wa wasanii hawa ambao ni kioo cha jamii. Unaweza ukawa msanii unafanya shughuli yako, lakini kama hujajipanga eneo gani unaweza ukafanya kwa ajili ya jamii yako, utakuwa sio msanii ambaye umekuwa kioo cha jamii. Ili uweze kujitosheleza kuwa kioo cha jamii, chagua eneo moja ambalo unaweza wewe ukalibeba kwenye jamii husika ikakutambua. Viongozi hawa au wasanii hawa wamekuwa wa kioo kwenye eneo hili la usafi. Kila mahala tunapofanya usafi ndani ya wilaya yetu au ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, nao wamekuwa wakijitokeza. Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana na kutoa wito kwa wasanii wengine kujiunga na makundi yoyote yale kwa ajili ya usafi. Lakini nitumie nafasi hii Profesa kukushukuru na kukupongeza sana kwa niaba ya serikali ya wilaya. Hospitali yetu kwa kweli inazidi kupendeza sana. Kila kukicha mabadiliko makubwa yanaonekana. Nilikuja kwa mara ya mwisho hapa na Mheshimiwa Waziri wakati tunatengeneza geti, lakini kila mahala sasa unakuta hospitali yako ni kijani kijani. Hata taka tulikuwa tunatafuta kwa tochi. Hata waandishi wa habari wakati fulani ilikuwa unapata tabu sana namna ya kuwachenga, kwa sababu taka hazipo, zimetoka nyingi. Kwa kweli nikupongeze wewe, niipongeze na ile kampuni ambayo inafanya kazi ndani ya eneo hili la Muhimbili. Leo hii unaweza ukaingia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ukaenda mpaka maeneo ambayo zamani ulikuwa unasikia harufu. Leo hii hakuna harufu, unaweza ukala ugali mahala popote. Ndio maana hata keki iko mbele yetu hapa, lakini huko zamani tungeogopa hii keki, tungetafutia namna ya kuifunika, au wengine tungepiga perfume mara mbili mara tatu. Nikushukuru sana Profesa kwa hali kubwa ya nzuri na hospitali unayoendelea kuifanya. Lakini nikushukuru na kukupongeza kwa nidhamu ya parking ambayo umeendelea kuifanya katika hospitali hii. Zamani tulikuwa tunakuja hapa tunapaki ovyo ovyo, lakini leo hii parking zipo bwerere za kumwaga. Wale sasa wote tuliokuwa tunapaki tuko wapi? Maana yake tulikuwa tunakwepa parking za mjini tunakuja. Nikushukuru kwa maana wale ambao tulikuwa tunakuja kwa ajili ya parking hapa, tunaonekana kuna wateja wengi hospitali ya taifa ya Muhimbili, kumbe wako wachache wagonjwa, lakini wengi ni sisi ambao tunakuja kwa ajili ya parking. Hilo nikupongeze sana. Wito wangu kwa wale wote ambao tunakuja kuhudumia wagonjwa wetu, kama alivyosema profesa, na mimi niungane naye mkono. Takataka tunazo au vitu vifaa unavyotoka navyo nyumbani, hakikisha baada ya kumhudumia mgonjwa wako unarudi navyo au unaenda kutupa kwenye dustbin ambazo ziko sehemu mbalimbali katika hospitali. Nimeona baadhi ya maeneo kama pale getini, kuna watu ambao wanatoka huko nyumbani wanakunywa maji, wakifika pale kushuka kwenye basi wanatupa taka. Hivyo nitumie nafasi hii kupitia vyombo vya habari kuwasihi wote wanaokuja kuwaona wagonjwa wao katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhakikisha wanatupa chupa kwenye eneo ambalo limetengwa kama sehemu ya dustbin. Lakini la pili ni kwamba wanapotoka ndani ya hospitali baada ya kuwapa chakula ndugu zao, yale mabaki ya vyakula aidha wapeleke kwenye dustbin ambazo zimeandaliwa maalum au wabebe kupeleka manyumbani kwao, ambao pia watatafuta utaratibu mzuri wa kutupa zile taka. Kuliko sasa tunakuta kila mahala akiona hamna mtu anayemuona wanatupa ovyo. Hiyo inasababisha kwamba eneo letu hata kama magonjwa uambukizaji wake unakuwa mkubwa. Unakuwa na mgonjwa ambaye labda ametumia vile vifaa alafu unavitupa ovyo, anakuja mtu mwingine au mtoto anaokota zile chupa, inakuwa sio vizuri. Hivyo ni wasihi sisi wote ambao tunakuja katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili tuhakikishe kwamba tunaweka vizuri vile mabaki ya vyakula na vyupa ambavyo tunaendelea. Lakini wako wenzetu wanaotumia dawa zile, wale wenzetu wanaotumia, ni vizuri kuhakikisha kwamba vyupa au madawa ambayo yanabaki au vitu vyovyote vinavyobaki wahakikishe pia wanatupa vizuri. Nimemwambia mkurugenzi kwamba lile eneo lote la geti na geti huku la mwisho, wale wanaolalalala pale getini pale ni marufuku. Kuanzia Jumatatu tutafanya operation kuhakikisha maeneo yale watu wanaolala hakuna. Tumewaambia mataxi driver katika lile eneo kuhakikisha lile eneo linakuwa safi, kwa sababu ile ndio kioo cha hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Inawezekana mgeni akaja akaishia tu getini, Alafu akaconclude hospitali yetu ya taifa ikoje. Hivyo tumewasihi wale wa madereva, lakini mkurugenzi tumeshakubaliana kwamba Jumatatu timu yetu ya operation itakuja kuhakikisha wale wote wanaolala au kufanya biashara ambazo sio sawa katika maeneo yale. La mwisho ambalo nataka kulizungumza na leo ni lile ambalo ni jambo la pili ambalo limetuleta hapa.